Anaitwa William Gates watatu H au anajulikana kama Bill Gates, ambaye alizaliwa mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka wa 1955 na kulelewa katika kijiji cha Seattle pamoja na dada zake wawili. Alivyokuwa mtoto, Bill Gates alivutiwa sana na utengenezaji wa program akiwa katika mojawapo ya shule katika kijiji cha Seattle. Akiwa huko shuleni Seattle, Bill Gates alikutana na Paul Allen, mwanafunzi mwenzake, na wakatokea kuwa marafiki wakubwa sana. Hapo ndipo wakaanza kutumia tarakishi ndogo ya shule kujiendeleza na ujuzi wao ambao wanao. Walijiunga na kampuni ya kompyuta, malipo yao ikiwa ni kutumia tarakishi yenye nguvu zaidi. Kazi yao ilikuwa kutafuta nukshi katika mitambo ya kompyuta. Wakati huo waliweza kujifunza lugha mpya za kompyuta ambazo zilikuwa zinaendelea kutoka. Bill Gates akaenda kwenye chuo cha Harvard kwa mara nyingine tena, akajiunga pamoja na rafiki yake katika kuanzisha toleo jipya la programu ya msingi wa lugha ya kwanza ya kompyuta ya kibinafsi iliyokuwa inaitwa Altair 8800. Kampuni hiyo iliridhishwa na kazi ambayo Bill Gates na Paul Allen walifanya, na programu hiyo ikaja kupewa leseni baadaye, jambo ambalo liliwachangia kwa kiasi kikubwa Bill Gates na Paul Allen kuanzisha kampuni ya Microsoft ambayo imetengenezea kampuni nyingine nyingi program. Bill Gates aliacha masomo yake katika chuo kikuu cha Harvard na kushughulisha muda wake wote katika biashara. Mapumziko yao yalikuja walipotengeneza mfumo wa kuendesha kompyuta uitao MS-DOS uliotumika katika kompyuta ya kwanza ya kibinafsi ya IBM. Lakini baadaye waliweza kuzishawishi kampuni nyingine zinazotengeneza kompyuta kutumia mfumo huo wa MS-DOS. Mfumo huu mpya wa MS-DOS ulipata umaarufu mkubwa sana katika soko miaka ya 1980, na baadaye Microsoft pia ilianza kutengeneza program kama vile neno sindikizi. Microsoft ilitangaza mfumo mpya wa uendeshaji wa kompyuta uitwayo Windows 1.0 mwaka wa 1983 ambao ulikuwa na graphic bora na pia uliwezesha kufanya zaidi ya jambo moja kwa wakati mmoja. Lakini hata hivyo hakuna bidhaa nyingine iliyotolewa ndani ya miaka miwili baadaye hadi mnamo mwaka wa 1985, kwa kuwa ni program chache zilizoweza kuendeshwa katika mfumo huu wa Windows 1.0. Hivyo mfumo huu mpya haukupata umaarufu kivile sana. Kipindi cha miaka mitano baadaye, Microsoft ilitoa mifumo mipya ya Windows 2.0 iliyokuwa bora zaidi kuliko mifumo ya hapo awali. Kampuni ya Microsoft iliweza kupata umaarufu mkubwa zaidi katika soko la hisa, na akiwa na umri wa miaka 31 tu, Bill Gates aliweza kuwa bilionea mchanga katika historia ya mabilionea Marekani. Katika mwaka wa 1990, Microsoft ikiongozwa na Bill Gates ilitoa toleo jipya la Windows liitwalo Windows 3.0 na kuboreshwa kiasi GUI. Toleo hili jipya liliweza kuuzwa zaidi ya nakala milioni 10 likifuatiwa na matoleo mengine ya Windows 3.1, 3.11 na makundi ya kazi ambayo yaliongeza misaada kwa mitandao. Kutokana na mafanikio yao ya maendeleo, Microsoft ilitoa matoleo mengine ya Windows 95 ikifuatiwa na Windows 98 2000 Millennium Edition na toleo la sasa Windows XP. Kila toleo jipya lilipotolewa, kampuni ya Microsoft ilizidi kujipatia umaarufu katika soko la hisa, ikiongezwa na baadhi ya programu kama vile Microsoft Office, michezo na vitu vingi. Umaarufu huu ukamfanya Bill Gates kuwa mtu tajiri duniani mwenye thamani ya wastani wa dola bilioni 46. Bill Gates pia na maslahi katika biashara nyingine nyingi, akiwa na nafasi nyingi za uwekezaji na vyeo katika kampuni tofauti tofauti ikiwemo kampuni ya Corbis Corporation, Berkshire Hathaway Inc., Teledesic Corporation. Na mnamo mwaka wa 1998 Bill Gates alijitoa katika jukumu lake kama mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Microsoft na kuzingatia maendeleo ya teknolojia na bidhaa mpya. Na mnamo mwaka wa 1994 Bill Gates alifunga ndoa na mpenzi wake mwanamama Melinda French Gates, na wakabarikiwa kupata watoto watatu ambaye ni Jennifer, Roy na Phoebe. Wote wawili Bill Gates na Melinda ni waanzilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na waliweza kulianzisha shirika la Bill Gates na Melinda Gates Foundation ambalo limeweza kuchangia zaidi ya dola bilioni 3.2 kuboresha afya duniani kote, dola bilioni 2 kuboresha fursa ya masomo kwa familia zisizojiweza. Zaidi ya hayo, limeweza pia kuchangia dola milioni 477 kwa miradi ya jamii na zaidi ya dola milioni 488 kwa miradi maalumu na kampeni za kuhamasisha kila mwaka. Ubunifu wa Bill Gates wa kutengeneza programu umekuwa mchango mkubwa sana katika mapinduzi ya kompyuta na sayansi ya kompyuta duniani kote. Pia Bill Gates ni mwanzilishi, mwenyekiti na mbunifu mkuu wa programu za kampuni ya Microsoft, kampuni ya program yenye mafanikio zaidi duniani kote inayoaminika kwa utengenezaji wa program zilizo na nguvu na ubunifu wa hali ya juu zikiwa bado zenye utumizi mwepesi. Microsoft mpaka sasa inaajiri au imeajiri zaidi ya watu 55,000 katika nchi 85 ulimwenguni kote. Huyu ndio William Gates au Bill Gates ambaye baada ya miaka kadhaa akaja kuustaajabisha ulimwengu na dunia nzima pale alipotangaza kwamba anaachana na mke wake kipenzi ambao walifunga ndoa na kujaliwa watoto watatu, lakini mwisho wa siku wakaja kuachana na kila mtu kuangalia usawa wake au wakabaki kulea watoto tu. Haikufahamika chanzo ni nini, lakini kwa mujibu wao wanasema kwamba mapenzi yamepungua. Mapenzi waliokuwa nayo kipindi kile cha ujana ni tofauti na sasa hivi ambako wameelekea kwenye uzee. Maana sasa hivi mapenzi yao yalizungukwa na kazi na ubize mwingi kupelekea kila kitu kikawa kimesimama. Hii ndo historia ya maisha halisia ya William Gates au Bill Gates, tajiri ambaye tumemjua kwa miaka mingi sana sisi vijana ambao tumekuwa miaka ya 90 hapo. Mpaka leo ameendelea kutoa misaada duniani kote na jina lake limetambaa mpaka midomoni mwa watoto. Vijana wengi leo ukiwauliza ndoto zao watakwambia ndoto yangu ni kuja kuwa tajiri kama Bill Gates. Karibu katika Nia ni Maarifa, pate chakula cha ubongo, maarifa ya jamii nzima iliyotuzunguka au iliyokuzunguka. Na msimuliaji wako Johnson John Bosco, Uncle Baba.